Mariam, natoka wapi mwanangu?
Abe. Natoka huko nyumbani naelekea shambani kutazama mahindi.
Ah, sawa. Mariam, unajua wewe ni binti mzuri sana hapa kijijini.
Abe.
Yaani nahitaji wewe uwe mkamwana wangu, uolewe na mwanangu Mashaka.
Mama, mimi niwe mkamwanako kwa huyo chizi Mashaka?
Mariam, kubali uolewe na Mashaka. Kumbuka hapa kijijini mabinti wengi sana wanaililia nafasi kuolewa kwa mwenyekiti. Leo hiyo wewe unaichezea.
Mama, awe mwenyekiti, awe mwenye kigoda, haijawahi kutokea mimi kuwa mkamwanako kwa huyo mchizi huyo Mashaka. Kiufupi tu mama, mwanao Mashaka simpendi, simtaki, na haitakaa ikatokea mimi nikaja nikampenda Mashaka, na haitakaa ikatokea mimi kuwa mwenga wako hata siku na moja. Ni hayo tu, samahani.
Oh, Mariam, we Mariam. Yaani utaolewa tu na mwanangu Mashaka.
Wa mwanangu, mimi nataka nijikatae mwanangu niende da.
Da.
Ndio.
Sasa leo ukafanya nini?
Si unajua maana kijijini afu na kipaji kitaoza tu.
Wewe una kipaji?
Ndio.
Kipaji gani?
Ajui kwani wewe?
Muoneshe.
Mwanangu anakubishia, hem mchanie mstari hapo. Chania na mstari mmoja tu akuelewe.
Okay. Asubuhi kumekucha, sina mchongo wowote lamani, napiga mswaki, mawazo yamenijaa kichwani, ndo vipi ikoje, nitamalizaje siku jamani? Da. Okay. Mara ghafla nyuma yangu na kitenge mtoto wa jirani, nilimpenda kwa kweli na sikumtamani. Kamwambia mambo dada, habari gani? Kajibu poa kaka, kwani una shida gani? Nipe upenyo basi ni wako wa maisha, ni uwe wangu Latifa, alafu kwako niwe Rutamani.
Ah.
Man, nakupenda man, nasahau hadi jina, unaitwa nani? Naitwa Shan, nimekuja kwa shangazi na sio utani, sina cha kipingamizi, umenilogetie najiona chizi. Sikukomea hapo, nikongeza uchambuzi, kumsifia kwa mwisho nikamwita Lazizi, kanambia please bas baby twende ndani, nikanguke manu umeshaning'oa mizizi. Vipi kama ni wewe?
Unyama!
Vipi kama ni wewe?
Unyama!
Uliza vipi kama ni wewe?
Unyama!
Ile kumaliza shondo nikakumbuka socks alijikuta bishombo na leo imemkosti, nilimkaba ko data mpaka nikaposti. Okay. Kwenye mapumziko akatoa kijiboksi kameza dozi pale pale bila hata ya wasta. Kamuuliza kumbe baby una ngoma? Kajibu ndiyo, kupenda tuicheze wote, acha uoga tena, tumia hizi dozi zitakusaidia kwako ndo mkombozi. Jiamini, jikubali, piga tizi, miaka 8 huwa 9, mbona ninaishi? Vipi kama ni wewe?
Nyama!
Ni wewe?
Nyama!
Vipi kama ni wewe?
Nyama!
Ni wewe?
Nyama!
Demu alipojikataa nikawambia moyo wangu webu fanya usiogope. Ala simu ikaita, nikapokea, mama yangu akanambia mwanangu Yope, dada yako Rebeka ulipotoka natapika na mimba kama yote, na chanzo ile motoka aliyokuwa akipanda mkitoka shule wote. Nawaza na wazua saba mara saba, riziki yangu nusu kilo haijaziki baba, msongo wa mawazo. Elimu.
Una kipaji kijana, nimeipenda hiyo.
Karibu.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Samahani lakini inaonekana wewe ni mgeni katika hichi kijiji chetu cha Rusungu. Yaani nilivyokuona tunaona ni mgeni kabisa.
Jina langu naitwa Joseph.
Karibu, karibu Joseph.
Asante. Nilikuwa naulizia hapa ndo Lusungwa?
Eh, hapa ndo Lusungu.
Yaani unamaanisha wewe ni mgeni, si ndio?
Ndio, mimi ni mgeni.
Samahani.
Ndio, bila samahani.
Naomba unionyeshe kitambulisho cha ulikotoka au sahihi ya mwenyekiti.
Ah, sawa, usijali kuhusu hilo.
Watu wengine bana, sisi tunataka tukimbie kijijini, anaingia.
Nilikuwepo nacho nahisi nitakuwa nimekidondosha,
Unasema nini wewe?
Ya, nitakuwa nimekidondosha kitambulisho lakini nilikuwepo nacho sasa sikioni.
Unajua nini? Tutakuwa tumpeleke kwa mwenyekiti. Mwenyekiti yeye ndo atajua anafanya nini. Au mnaonaje?
Itakuwa vizuri zaidi, itakuwa vizuri zaidi.
Oya. Fanyeni tuende kwa mwenyekiti.
Ndio wapi? Huko au huko?
Ah, kwa mwenyekiti.
Eh, huko. Haya sawa, twende. Ah, upo vizuri sana kijana.
Mke wangu nimewaiteni hapa, lengo kuu na mazumuni ni jambo hili moja. Mariam, hii familia imepata baraka sana. Nilikutana jana na mtoto wa mwenyekiti huyo Mashaka. Mashaka kaniambia anahitaji kuzaliwa kwenye hii familia, yaani anahitaji apate mchumba hapa, na mchumba mwenyewe ni nani? Ni Mariam.
Kaka unasemaje? Yaani mimi nikawe mchumba huyo chizi Mashaka? Haiwezekani.
Sasa hivi unakataa nini?
Wifi, nimesema haiwezekani.
Sasa mdogo wangu, hili ni jambo la baraka kwenye hii familia. Yule ni mtoto wa mwenyekiti, natakiwa utambue hilo.
Sasa hivi hebu angalia. Mabinti yote hapa wanampigania mtoto wa mwenyekiti. Ha? Wote, lakini eti wewe bahati imekuangukia wewe, unataka uiache tu hiyo iende. Kweli hivi?
Wifi, ngoja nikwambie kitu. Kwani katika wasichana wanaolilia hiyo bahati hajaona mpaka hajamuone Mariamu?
Na ndio kakuchagua wewe sasa.
Na ndio sitaki kuolewa naye. Wasikizeni niwaambie. Kiufupi tu kaka. Huyo Mashaka simpendi, simtaki na haitakaa kutokea mimi kumpenda huyo Mashaka. Sawa? Tena yani kaa ukilijua hilo kaka. Kama mna mambo mengine.
We Mariam. Mariam. Hivi mke wangu huyo ana akili kweli huyu?
Si ndo mabala menyewe niliyokuwa nayasema.
Sasa kaa na wifi yako umwambie. Atake asitake ataolewa.
Sili, sili, sili. Sili, sili, sili. Unaweza fichwa jambo lolote. Usijue.
Kulingana na kikao kilichopita kwamba hakuna mgeni yeyote kuingia humu bila kitambulisho. Sasa wewe uliingia ingiaje? Unatakiwa uondolewe katika kijiji hiki. Nasikia wajumbe?
Ndio.
Sawa kabisa. Vijana, mtoeni, sababu hana kitambulisho chochote. Mwondoe.
Babu, umefanya vizuri kumfukuza huyu kijana kwa sababu hawa ndio wanaharibu maendeleo ya hapa kijijini.
Isitoshe mwenyekiti, hawa ndio wanaokuja kutusumbua hapa kijijini.
Ndio. Inawezekana.
Kwa kweli mwenyekiti, umechukua maamuzi sahihi ya kuweza kuamuru kufukuzwa huyu kijana katika kijiji hiki. Kwa hili jambo ni jambo la heri na tumeshukuru sana, na ndio maana ukachaguliwa kuwa kiongozi bora.
Asante.
Yaani babu, wewe ni kiongozi bora hapa.
Ndio. Lazima tuendane na maadili. Ili kijiji kikae vizuri.
Porini peke yake. Vipi tena?
Sili, sili, sili. Sili, sili, sili. Unaweza fichwa jambo lolote usijue.